Lengo letu ni kuboresha kikundi hiki cha PSF, angalau kifikie mahala sasa kifanye kazi kama vilivyo vikundi vingine, kikundi maalum. Kwa sababu tunaposema kikundi maalum, maana yake ni kikundi ambacho kinatakiwa kiwe na uwezo wa kufanya kazi za ziada ambazo wengine hawaziwezi. Ndio tafsiri yake. Hata huko jeshini ukisikia komando, ina maana yeye anaweza kufanya kazi za ziada ambazo wale askari wengine wa kawaida hawawezi kuzifanya. Kwa hiyo ina maana hapa tukisema kikundi maalum, lazima tufike mahala tuseme kwamba kweli hiki ni kikundi ambacho kinaweza kufanya kazi ambazo wale wengine kule hawawezi. Sasa hicho ndio maana tunajaribu kufundisha vitu vingi kwa askari wa PSF. Tumeanza kufundisha silaha, tumekwenda pistol, sasa tunafanya mawasiliano, tunajaribu kutafuta vitu vingine vya ziada. Ikibidi au ikiwezekana tujaribu hata kwenda kwenye driving, angalau watu waweze kila mtu aweze kudrive gari. Kwanza ikitokea issue, lakini tukaangalie kama litawafaa kutafuta driver kusafa, driver hayupo, driver hayupo, hapana, tujitegemee 100% kwamba tumeamua kumove, basi driver anakuwa kwetu, tuna mawasiliano ya kwetu, yani tunajitosheleza kwa 100%.
Lakini mission.
Hilo ndio lengo na kitu kizuri. Kwa hiyo kwa nafasi hii kabisa nichukue nafasi hii kuwapongeza sana cooperation kwa kusimamia kikundi hiki vizuri.
Mahusiano na nani mkuu
Shukuru sana mkuu wa mafunzo kwa kuweza kucoordinate kozi hii, lakini tumshukuru sana wakufunzi wetu wa mawasiliano.
fahamisha.
Kwa kweli wametusaidia sana, wametusaidia mno kiasi kwamba kama sio wao kwa pindi tusingefanikisha zoezi letu hili. Kwa hiyo msaada wao wa kuweza kujitoa umepelekea kwamba sisi kuweza kufahamu hizi redio. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hili. Tunashukuru sana mkuu wa mawasiliano, tunashukuru sana mkufunzi ambao umekuwa nasi kwenye kozi hii. Kwa hiyo tunasema tu kwamba huu usiwe mwisho. Usiwe mwisho kabisa. Tujitahidi sana sasa kuwapa mazoezi.